Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia kampuni za treni za mwendo wa kasi kutoka duniani kote ambazo zimekusanyika Beijing kwa mkutano wa 12 wa dunia, zikilenga kushirikiana na China kuendeleza ubunifu wa sekta hiyo. China imejenga mtandao mkubwa zaidi wa reli za treni za mwendo wa kasi katika kipindi cha chini ya miaka 20. Tazama.
Zaidi ya washiriki 2,000 kutoka zaidi ya nchi 60, wakiwemo wataalamu wa kiteknolojia wa reli, viongozi wa makampuni, maafisa wa serikali na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa walihudhuria hafla ya ufunguzi wa mkutano huo unaofanyika chini ya kauli mbiu reli za mwendo wa kasi, ubunifu na maendeleo kwa maisha bora. Wengi wa washiriki wamevutiwa na teknolojia ya hali ya juu ya reli ambayo imebadilisha usafiri wa miji nchini China kutoka nchi isiyo na hata kilomita 1 ya reli ya kasi mwanzoni mwa karne ya 21 hadi kuwa na mtandao mrefu zaidi duniani wa kilomita 48,000 kufikia mwisho wa mwaka wa 2024. Leo hii reli za mwendo wa kasi zilizojengwa na China zimekuwa alama ya nguvu za kiuchumi za taifa hilo, kasi ya kisasa ya maendeleo, uwezo wa kiteknolojia na ustawi unaoongezeka. Katika mkutano wa mwaka huu, utaalamu wa China na hasa mafanikio ya ushirikiano wake na mataifa mengine unaangaziwa, huku ikitafuta kushirikiana teknolojia yake ya kisasa ya reli na ulimwengu mzima. Nicholas Lange, mshiriki wa bodi ya utendaji wa kampuni ya Knorr-Bremse ya Ujerumani inayotengeneza mifumo ya breki kwa magari ya reli na ya kibiashara, anatumia jukwaa hilo kuonyesha ushirikiano wao na China.
The CABC new brake control, which we have developed for the Chinese locomotives. And this is fully developed in China. It's the first brake control of ourselves, which is entirely developed in China. Wow. Not only the hardware you are seeing, also the electronics.
China ilipoanza kujenga reli mwishoni mwa karne ya 19 ilitegemea teknolojia kutoka Ulaya na Japan. Lakini leo mafanikio ambayo yalihitaji miongo kadhaa awali sasa yanafikiwa ndani ya miaka michache tu. Kwa mujibu wa Lange, mataifa ya Ulaya sasa yanaona teknolojia ya China ya reli za mwendo wa kasi kama chanzo cha msukumo na yanatarajia kuanzisha ushirikiano wa kibiashara unaonufaisha pande zote na kampuni bora za China.
We were introducing the European technology first into China, and then it evolved in China. The Chinese partners were getting more experienced, stronger. So we were influenced by China, vice versa. And nowadays our technology is a fusion out of what we brought from Europe, plus the experience we gained in China. We can help also our Chinese partners to bring in their technology into Europe. So it is, for me, a classical win-win.
Baada ya kutimiza mafanikio makubwa ya kihandisi, China inapanga kupanua mtandao wake wa reli za kasi hadi kufikia kilomita 70,000 ifikapo mwaka wa 2035. Mkutano huu wa 12 wa dunia kuhusu reli za mwendo wa kasi umeandaliwa kwa pamoja na shirika la reli la taifa la China na Umoja wa Kimataifa wa Reli UIC. Mkutano huu ulianzishwa na UIC mnamo mwaka 1992 na umekuwa ukifanyika kila baada ya miaka 2 hadi 3 tangu wakati huo.